Nashukuru. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa na afya njema. Aidha, nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Ni heshima kubwa mmenipa hii. Rais, nakushukuru sana. Na msisite kunialika wakati wowote. Nilipopata mwaliko huu nikasema nitafunga mialiko yote ili niweze kushiriki nanyi. Na rais wenu anafahamu leo nilikuwa na mialiko karibu mitano, tena mikubwa kweli kweli. Lakini nikasema nitakuwa sitendi haki kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya nisiposhiriki kwenye mwaliko huu muhimu. Lakini naomba nichukue fursa hii kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais. Wakati nakuja hapa jana nilizungumza naye nikimfahamisha kwamba leo nitafika hapa Tanga kushiriki kwenye mkutano huu muhimu. Mheshimiwa Rais amenipa salamu zenu, anawapenda sana, anawaomba mfanye kazi kwa bidii, anatambua changamoto mbalimbali mnazopitia, na yeye na serikali yake ameahidi kupitia changamoto hizo kwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo amenituma hapa nisichukue changamoto hizi ambazo katibu wenu ameziwasilisha, na mimi mnanifahamu, mimi ni mtu wa vitendo zaidi. Mimi ni mtu wa vitendo zaidi. Na nianze hapa hapa, zile changamoto mlizozisema hasa za kimuundo, ninampa mkurugenzi wa afya wiki 2, mkae pamoja. Mkae pamoja. Hatutakuwa na maana yoyote kama viongozi kushindwa kushughulika na mambo madogo madogo ambayo tunaweza kuyafanyia kazi. Na nimesikia hapa kuna changamoto sijui ya madaraja. Ni kwa nini madaraja hawajapanda? Kwa hiyo mkurugenzi wa afya na kukabidhi jungu hili. Kama tumeweza katika maeneo mengine, ni kwa nini tushindwe kuwapandisha madaraja? Na kama kuna kiongozi yoyote anawakwamisha katika maeneo yenu, anayezuia madaraja msipandishwe, nitamuondoa kwenye nafasi yake. Rais wetu Dr. Samia ametoa nafasi kwa kila mtendaji, wale wenye sifa na hadhi ya kupandishwa madaraja wapandishwe madaraja mara moja. Hayo ndio maelekezo ya rais wetu. Kwa hiyo sitegemei kama kuna watu wamebaki nyuma, na mimi ndio waziri wa TAMISEMI, sitegemei. Nilipokuwa kule utumishi tulipandisha madaraja watumishi zaidi ya 295,000 ambao walikuwa wamekaa miaka 6 miaka 7 hawakupandishwa madaraja. Sasa sielewi kwa nini nyinyi mmebaki. Mnanifanya nisononeke. Kwa nini ninyi mmebaki? Kwa hiyo Dr. Mfaume, pamoja na kazi nzuri unayoendelea kuifanya, swala la upandishwaji wa madaraja watumishi walioko chini yangu liwe ni kipaumbele namba 1. Swala la haki zao, nimesikia hapa wanapokuja kwenye mikutano hii wanakopeshwa. Kuanzia sasa sitaki nisikie mnakopeshwa. Mikutano hii ni mikutano inayotambulika, iko kwa mujibu wa taratibu. Mikutano hii ipo kwa mujibu wa taratibu. Maana yake tunatambua kwamba wakurugenzi wa halmashauri katika maeneo yao wanajua leo mko hapa Tanga. Maana yake ni kwamba tunatambua kwenye bajeti zao wana vifungu hivyo. Mkurugenzi, fuatilia. Sitaki nisikie mikutano hii inapotengwa. Tunafahamu kila mwaka mna mkutano mmoja. Rais wetu hataki kusikia, ipo kwenye bajeti, wakurugenzi wawalipe pesa zenu mara moja. Kwa hiyo mkurugenzi wa afya, fuatilie hili. Mtakaponialika tena, naomba mnialike tena, ili kama kuna kiongozi amewanyima haki zenu hizi ambazo zipo kwenye bajeti, huyo nitalala naye sahani moja. Sitakubali hata kidogo. Ninyi ni watu muhimu sana sana sana. Haiwezekani Na hata changamoto tulizonazo wakati mwingine ni kunyima haki tu, haki zenu za msingi. Na ndio maana wakati mwingine mambo mengine ya ovyo ovyo yanatokea. Hasa hili sitakubali. Mkurugenzi wa afya huko hapa, peleka ujumbe huu kwa katibu mkuu, sitakubali. Wale wote ambao wako chini yangu sitaki nisikie hata kidogo kuna mtumishi anaonewa, ananyimwa haki zake za msingi kama za namna hii. Kwa hiyo hili nitalisimamia. Na ninaposema Rais unialike mwakani nione mapungufu haya kama yatajitokeza tena. Kwa hiyo niseme tu fursa hii ni fursa adhimu kwangu. Mmenipa heshima kubwa sana kunialika. Mmenipa heshima kubwa sana. Na sijui ilikuwaje huko nilipokuwa utumishi hamkunialika. Mmenitafuta, sasa mmenipata. Tena hapa ndo kwenyewe hasa. Ninawashukuru sana watumishi wa afya wa kada hii ya uuguzi nchini. Masuala mlioyazungumza ni masuala muhimu sana, ni masuala nyeti kwa taifa letu. Nimesikia hapa mnatokea katika ngazi za chini kabisa katika mfumo wetu wa utoaji wa huduma za afya, yaani ngazi ya afya ya msingi. Kama inavyofahamika, Watanzania walio wengi hupata huduma za afya katika vituo vya kutolea huduma za afya ya msingi kule chini kabisa, ambayo vinasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndugu wauguzi, nimefahamishwa pia mkutano huu unawakutanisha wauguzi na wadau mbalimbali wa sekta za afya, na nimejionea hapa wataalamu mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ambako na sisi kote huko tunapita, kwa sababu maeneo yenu ni mtakuja. Hakuna yoyote ambaye anaweza kuishi bila kufika huko, na ndio maana tunasema ninyi ni watu muhimu sana sana sana. Mmepata muda pia wa kujadili mambo mbalimbali, na nimefurahi kusikia mnajadili mambo ya kisayansi ya huduma za afya. Ninawashukuru sana. Lakini zile changamoto ambazo mmetupatia kama serikali, tutahakikisha tunakwenda kuzifanyia kazi kama ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kulinda ustawi wa haki za watendaji, hasa wale watendaji wa muhimu ambao ninyi ni sehemu ya watendaji muhimu ambao rais wetu Dr. Samia anawathamini sana sana. Mheshimiwa Rais anathamini sana nafasi ya wauguzi katika kuwapatia huduma bora wa Tanzania. Na ndio maana katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, jumla ya wauguzi na wakunga 25,206 wameajiriwa. 25,206 wameajiriwa. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wameajiriwa na wamepangiwa vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya katika ngazi mbalimbali nchini. Aidha, katika kipindi cha miaka mitatu cha uongozi wa serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa zaidi ya shilingi bilioni 916.6 umefanyika uwekezaji huu wenye lengo la kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya ya msingi, ununuzi wa vifaa tiba na mafunzo mbalimbali yametolewa. Ujenzi wa nyumba za wauguzi na waganga zimejengwa. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Ni mengi yamefanyika, lakini hapa nitayazungumza machache ambayo rais wetu yalikuwa ni kipaumbele chake kikubwa. Mheshimiwa Rais amefanya ujenzi na uendelezaji wa hospitali mpya za halmashauri 127. Hospitali 127. Amefanya ukarabati wa hospitali kongwe 50 za halmashauri.
Amefanya ujenzi wa vituo vya afya 367 ikijumuisha vituo vya tozo 234. Hii ni rekodi ambayo haijawahi kuwepo toka tupate uhuru wa taifa letu. Ni rekodi ambayo haijawahi kuwepo. Na msistaajabu, haimkini watu wengi watakosa ya kuongea kwa sababu hawakutegemea kwamba rais huyu anaweza kufanya maajabu ya namna hii. Tumpigie makofi mengi sana.